Jumanne ambapo asubuhi ya leo tunaendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo ataweza kuendelea na kutuinua kiroho na pia kuendelea na kututia nguvu katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka ambazo ninaamini ya kwamba zitaweza na kufikia na utaweza kushinda kwa siku ya leo ukiwa umebarikiwa. Karibu tuweze kunyunyiziwa hizo baraka pamoja.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Nashukuru ni kwa ajili ya Mungu kunipa nafasi hii tukaweze kunena neno la Mungu kwa pamoja na kuliwaza zaidi, na kushukuru mtazamaji wangu kwa sababu ya kupeana muda wako ukaweze kushiriki pamoja nami ujumbe wa siku ya leo. Na kabla ya hayo, ningependa tukaweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya wingi wa rehema zako. Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu. Naomba kwako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu akazidi kuzungumza nasi zaidi sana kupitia neno la siku ya leo, tukaweze kupata faida, tukaweze na hata Mungu ishie milele kusikia sauti yako ikizungumza na nafsi zetu. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kusandiki. Amen. Karibu sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu mahali popote ulipo. Nashukuru ni kwa ajili ya neno la siku ya leo ambayo inatuhimiza sana kujinyima kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Na hili neno tutatoa katika kitabu cha Danieli, mlango ni wa kwanza sura ya 8 mpaka sura ya mstari wa 15. Sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 15. Na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtanihatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi ameweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hili, akawajaribu siku 10. Mstari wa 15. Hata mwisho wa siku zile 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Neno na wazo kuu siku ya leo ni kujinyima kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hii ni neno ambalo mara nyingi haieleweki vizuri kwa sababu tafsiri yake si rahisi. Kujinyima kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Mara nyingi katika maisha yetu tuna mambo tofauti ambayo yanafurahisha nafsi zetu, Mambo mengi ambayo yanafurahisha na hata mili yetu, mambo mengi yanafurahisha mawazo yetu, na kwa urahisi hayo ndiyo tunayoyachagua mara nyingi. Lakini neno la siku ya leo linatuhimiza ya kwamba ni vizuri kama Mkristo, kama mteule wa Mungu, kama mtu ambaye anatazamia na lengo lake kuu katika ulimwengu huu ni kuuona mfalme wa mbingu. Ni vizuri kujua hakika kwamba mambo mengi mazuri yanafanywa na watu, mambo mengi mazuri yanapendeza macho, mambo mengi mazuri yanaufurahisha moyo wako, yale ambayo hayafai. Na kama Mkristo ni vizuri ujue ya kwamba neno la Mungu linasema nini kuhusu jambo unalolifanya, ama jambo ambalo linalokupendeza, ama mambo ambayo yako katika ulimwengu huu ambayo yanaweza kufurahisha moyo wa mwanadamu ama mwili wa mwanadamu, lakini ni chukizo mbele za Mungu. Hawa vijana ambao tumewasoma katika kitabu cha Danieli ni kielelezo chetu kama Wakristo. Wao waliamua ya kwamba kama kukaa katika ulimwengu huu ni kumfurahisha mfalme, ni kuweza kupendeza katika macho ya mfalme kwa sababu ya zile vitu ambazo wamewekewa mbele yao, ni heri wakose furaha ya ulimwengu huu, lakini wasiukose ufalme wa mbingu. Na neno hili ambalo tumelisoma katika kitabu hicho cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, walikuwa si hao vijana walikuwa peke yao, walikuwa wengi, lakini hawa waliamua. Kwa hivyo hii inamaanisha nini sisi kama Wakristo? Si lazima vile wale wengine wanafanya, na wanafanya kwa kundi, wanafanya kwa kundi kama kanisa, kama kikundi cha kwaya, ama kama wanawake ama wanaume katika kanisa ama katika kijiji. Si lazima kile wanafanya ambacho wewe unaweza ona kama Mkristo hakifai, si lazima ufanye kwa sababu hutaki kutolewa katika ile kundi. Hawa waliamua ya kwamba sisi tunajua Mungu wetu, sisi tunajua vile neno linasema, sisi tunajua ya kwamba kufanya hivi ni kujinajisi, ni kujichafua, ni kufanya ya kwamba tusiweze kukubalika mbele za Mungu. Na wakaamua, kwa sababu Biblia inasema mstari wa 6, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Ni kitu ambacho aliweza kuamua, aliweza kukifikiria na akakitazama na akaona ya kwamba ni ukweli, tutaweza kukaa mbele ya macho ya mfalme, tupate kibali katika macho ya mfalme, tukae maisha ya raha, lakini tuukose ufalme wa mbingu, tumkosee Bwana kwa sababu ya jambo ndogo. Wakaamua ya kwamba hatutakila chakula cha mfalme. Na kula chakula cha kimfalme ni kumaanisha ya kwamba wewe umeshiriki katika yale mambo ambayo wanafanya. Kile chakula ambacho kimepikwa pale, kina tamaduni za pale, kinaashiria ufalme wa Babiloni. Na wakasema ya kwamba hawatakula kile chakula cha mfalme na hawataweza kunywa ule mvinyo, ile divai ambayo inaonyesha ya kwamba we are going to possess the spirit of Babylonians. Wakati watakula kile chakula, wameagree, wamekubaliana na ufalme wa Babiloni. Na wakati watakunywa ile divai, inamaanisha ya kwamba sisi tumekuwa pamoja na Babiloni, tumekuwa, we are sharing the same spirit. Na wakasema la asha. Na kwa sababu of the wisdom of God, Mungu anapeana kibali kwa wale ambao wanamcha, wale ambao wanajipeana na kusema ya kwamba mimi nitajinyima hizi raha zote kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Mimi nitajinyima hizi faida zote kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Wakasema, na Mungu akawapa wisdom, akawapa hekima. Hawakuweza kuleta taharuki katika ile Ile ikulu. Hawakuweza kuleta taharuki ama mfaragano katika pale mahali, lakini walijua njia ambayo anaweza itumia. Kile tunakosea sisi kama Wakristo, ndiyo tumeamua ya kwamba sisi hatutakuwa washerati, tumeamua ya kwamba sisi hatutakuwa wazinzi, tumeamua sisi hatutakuwa watu wa masengenyo, tumeamua sisi tutaamua ya kwamba tutaishi katika hali ya utakatifu. Lakini ile njia unatumia ndio ukaweze kuishi kwa utakatifu ni njia gani? Ni kuleta mfaragano katika kanisa, ni kuleta mfaragano katika kikundi cha kwaya, ni kuleta mfaragano katika kikundi cha wamama, kuleta mfaragano katika kamati za kanisa, kuleta mfaragano hata katika mahali ambapo unafanya kazi. Kisingizio ni kwamba unataka kuishi maisha ya utakatifu. Hawa njia yao ilikuwa njia ya hekima sana. Walitumia hekima, walienda kwa mkuu. Wao hawakusimama na kiburi na kutangaza ya kwamba sisi tunamjua Mungu wetu na sisi hatutakula chakula chako mfalme, na ijulikane ya kwako ya kwamba sisi hatuta. No, waliweza kupitia njia ambayo ni sahihi. Wakamwambia yule mkubwa ambaye aliyekwa juu yao ya kwamba ni kweli sisi mfalme amesema hivi, lakini ni vizuri utujaribu sisi watumishi wako. Walionyesha unyenyekevu. Tusikose unyenyekevu hata wakati tunaamua ya kwamba tunamtafuta Mungu. Tusikose unyenyekevu hata wakati tunaonyesha ya kwamba Mungu ni mkuu sana, hata wakati tuko katikati ya watu ambao hawamjui huyu Mungu, hata wakati tuko katikati ya watu ambao wanaweza kuwa ndio wanamaliza maisha yetu. Kuna wanawake wameolewa na katika ile familia walienda wakapata ni familia ambayo haimchi Mungu. Na kwa sababu wewe ni wewe umeokoka peke yako, badala ya kupitia njia nzuri ya kuonyesha hao wengine wako muhimu, pia wao ni muhimu mbele za macho ya Mungu, wewe unawaonyesha ya kwamba wewe ndio mtakatifu pale na hakuna mtu mwingine anaweza kubaliwa pale. Unaleta furugu na faragano katika ile familia. Ni vizuri tutumie hekima kama vile Danieli, Mishaeli, Azaria waliweza kutumia hekima kuu na wakaongea, na kwa sababu ya utulivu wao, kwa sababu ya unyenyekevu wao, wakapewa ruhusa na yule towashi, na akawaambia ya kwamba nyinyi mtaenda mkae hivyo, mtakula ule mtama, mtakunywa ile maji badala ya chakula cha kiufalme, badala ya divai, na tutaweza kuwajaribu katika siku 10. Na Biblia inasema ya kwamba walipoletwa mbele ya mfalme walionekana wamewazidi hata kiafya, wamewazidi hata kwa hekima, wamewazidi hata kwa muonekano, kwa sababu wana kibali cha Mungu. Kuna mambo matatu tunasoma hapa katika kifungu hichi ambacho tumesoma. Wakati umejinyima kwa ajili ya ufalme wa mbingu na unafuata njia ya hekima na unyenyekevu mwingi, jambo la kwanza unapata kibali kwa Mungu na unapata kibali hata kwa wanadamu. Kuna watu wanapendwa na watu bure. Ukiuliza huyu mtu, what do you give to people? Ni nini unaipeana kwa watu? Nini hao watu unawafanyianga nini? Hakuna kitu anawafanyia. Na hata wengine wakiingia tu hata mahali ambapo ni makao mapya kwao, wanakubalika haraka hata na society, wanakubalika haraka hata na kanisa, wanakubalika haraka hata na familia. Kwa sababu gani? Huyu mtu ana kibali cha Mungu. Na vile ana kibali cha Mungu mbele ya macho ya Mungu, wana kibali hata kwa wanadamu. Je, jiulize ya kwamba hata nikijinyima mambo mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ninafuata njia ile ya unyenyekevu na ya hekima ya Mungu, ndiposa nikapate kibali. Jambo la pili, ukiweza kujinyima kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, unaweza pata inaitwa holistic nourishment. Ule ukamilifu wa kutosheka, ule ukamilifu hata kwa mwili unaonekana mzuri, hata kiroho wewe ni safi, hata kimawazo wewe ni msafi, hata kutangamana na watu wewe ni msafi. Unaweza kuonekana ya kwamba kwa sababu una kibali cha Mungu, yale mambo mengine yote yatafuatana nawe. Jambo la mwisho la tatu, unaweza kupata hekima na ujuzi kuliko watu wengine. Mungu anaweza kukutunukia na hekima yake, kwa sababu hata mambo yakija, vile unatatua shida, vile mzozo ukiingia hata katika familia yako, vile unatatua hata watu wanaacha wakishangaa ya kwamba ingekuwa mimi ningefanyaje? Hii jambo ilikuwa kubwa sana, ingekuwa mimi hata sijui ningefanya aje. Mzozo umeingia katika kanisa, mchungaji, kuna wachungaji ambao kwa sababu huna kibali cha Mungu, wewe hata hujatosheka na chenye Mungu amekupa, hata hiyo hekima hauna. Ukipata shida katika ile kanisa, unapata hata hakuna amani kabisa. Wewe ndio unaonyesha vile watu wataanza kufaragana katika hiyo kanisa kwa sababu hauna kibali cha Bwana. Ni vizuri tukaweze kupata somo hili la siku ya leo kupitia kitabu cha Danieli, kujua ya kwamba kama vile walivyoamua ya kwamba watajinyima anasa kwa sababu ya mbingu, kuna kitu ilifuatilia, walitumia hekima. Sisi tukaweze kujiona ya kwamba tunyenyekee mbele za Bwana, tukaweze kutumia hekima, tujinyime anasa kwa sababu ya ufalme wa mbingu, na pia tukaweze kumuita Mungu akaweze kutusaidia, kwa sababu ule ulimwengu tuko katikati yake una vishawishi nyingi sana. Hawa walikaa katikati ya vishawishi, lakini Mungu akawasaidia, wakaweza na hata kupata hizi benefits zote, kwa sababu tukisoma mstari huo wa 15, hata mwisho wa zile siku 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Kuna faida kubwa kujinyima kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Bwana na akusaidie ukaweze kuamua kama vile walivyoamua. Vishawishi ni nyingi sana. Kwa wanarika vishawishi ni nyingi sana. Watu watakuja na kukuambia ya kwamba haufai kutamak for long, haufai kutafuta kazi kwa maumivu sana, kuna shortcuts. Lakini faida ya hiyo itakuwa nini? Ni vizuri tuweze kujiuliza kama vile walivyofanya hawa vijana. Sisi tunaweza omba Roho wa Bwana atusaidie, Mungu atupe nguvu tukaweze kujinyima mambo mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tujinyime anasa za dunia hii, tujinyime raha za dunia hii, tujinyime mambo ambayo yanatufanya turidhike katika mioyo yetu ilhali ni ya kumkufuru Mungu. Tukaweze kujinyenyekeza mbele za Bwana, tumuombe hekima akatusaidie, akaweze kusimama nasi kama vile alivyosimama na hawa vijana wakiwa wanne na wakatangaza ukuu wa Bwana. Bwana na akubariki na alibariki neno lake. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetuhimiza siku ya leo ya kwamba tukajinyime raha za dunia hii, anasa za dunia hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa sababu itagharimu tu nguvu zako sisi tukaweze kupendeza mbele zako, sisi tukaweze kupokea kutoka kwako, kama vile ulisimama na vijana hawa wanne. Bwana, simama na Wakristo, simama nasi na neema yako ikazidi kututosha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Shalom.
Kujinyima kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Mtazamaji wangu, Mungu na atusaidie sana ili tuwe na hiyo roho ya hao vijana. Tukianzia na Danieli, aliweza kujinyima kila kitu, akaweza kusema ya kwamba ataweza kutumia kile chakula cha kiufalme, ataweza kutumia kile kinywaji cha kiufalme, na Mungu akaweza kuwa pamoja naye, Mungu akaweza kumsaidia. Mtazamaji, mbona tusijinyime? Ni kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Jinyime kila kitu. Mbali ukiweza na kujinyima, Mungu atakuwa upande wako, Mungu atakuwa pamoja nawe na utaweza kuonekana Eti kwa sababu umeweza kujinyima, eti kwa sababu umeweza kusimama imara, ni kwa sababu ya kusimamia ule wokovu ambao uko ndani yako, kusimamia hilo jina la Yesu Kristo. Hautaweza kuonekana ni yule ambaye yani mambo yake hayaendi sawa, bali yataonekana yameweza kuenda sawa, maana umeweza kujinyima kila kitu, ukaweza kujinyima furaha na furaha ya ulimwengu, ili ukaweze kusimamia hilo jina la Yesu Kristo, kusimamia wokovu wako. Mungu atakuwa pamoja nawe na Mungu ataweza na kutusaidia ili tukaweze kuwa na roho kama ya Danieli, tukaweze kujinyima zile vitu ambazo zinaonekana ni sawa katika ulimwengu, tujinyime ni kwa sababu ya ufalme wa mbingu, na Mungu ataweza kuendelea na kutembea pamoja nasi, kusimama pamoja nasi, na ataweza na kutuacha kama vile ambavyo aliweza kutembea na mtumishi wake Danieli. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu awe pamoja nawe na Mungu akaweze kukumbuka katika kila jambo. Bye bye.